Huduma za uhakika za maji kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani zinatarajiwa kuanza kupatikana ifikapo mwisho wa mwezi Machi baada ya kukamilika kwa ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ya miradi ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Emmanuel Kalobelo, ameeleza kuridhishwa kwake na kasi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya miradi hiyo itakayosaidia kupunguza tatizo la maji kwa wakazi wa mikoa husika. Taarifa zaidi na Damas Kamala.
Ziara ya kukagua miradi ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini iliyoko mkoani Pwani na jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kutafuta suluhisho la kudumu kuhusu tatizo la maji.
Sababu ya maji
Ya pressure yake kubwa.
Ziara hii imechukua takriban saa 8. Mhandisi Emmanuel Kalobelo ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Na jana walianza kuruhusu maji, lakini bahati mbaya baadaye waligundua kwamba kuna tatizo jingine ambalo linahitaji kuendelea kurekebishwa, na sasa hivi wanaendelea na marekebisho hayo. Nina uhakika ndani ya muda mfupi watafungulia tena, na bahati nzuri inaendelea kuifanyia kazi kwa kasi ni ile angalau kujihakikishia kwamba kwa muda wa miezi yote ya mwaka kuwe na maji ya uhakika bila kusema mara leo yamepungua mara. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ajili ya kustabilize supply ndani ya vituo vyetu hivi.
Pia Mhandisi Kalobelo amesema serikali ina mpango wa kuendelea na usambazaji wa huduma ya maji katika sehemu ambazo hazijafikiwa na miundombinu.
Mwishoni mwa mwezi wa tatu kutakuwa na maji angalau ya uhakika katika maeneo ambayo tayari yana mabomba. Najua kuna kazi ambayo itaendelea kuwa inapanua ya kupanua mtandao katika maeneo ambayo hayana network, lakini maji ya kutosha yatakuwa yamepatikana. Kazi kubwa itakuwa imebakia tu ni namna ya kuongezea kuweka network katika maeneo ambayo hayajafikiwa na mtandao.
Miradi ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini inajumuisha ukarabati wa matenki ya maji katika eneo la Kimara Mwisho, ujenzi wa tenki la maji Kibamba, ulazaji wa mabomba ya maji pamoja na upanuzi wa vituo vya kuchotea maji.
Bado siku chache watamaliza. Mwisho wa mwezi wa tatu wananchi wa Dar es Salaam watapata huduma ya maji safi na salama. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Damas Kamala, TBC.